بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وsallam وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ndugu wa Kiislam, tunaendelea na darsa zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Bado tuko katika sharti za kusihi funga. Sharti ya tatu miongoni mwa masharti ya kusihi funga ni taharatu min alhaidhi wan nifas, ni mwanamke kuwa msafi kutokana na hedhi pamoja na nifasi. Tahara kutokana na hedhi au inayojulikana kwa jina la ada ya mwezi pamoja na usafi kutokana na nifasi ni sharti ya kusihi funga. Kwa hivyo mwenye hedhi na mwenye nifasi kwao wao haisihi wala si sheria katika haki yao kufunga, bali limekuja katazo linaloonesha kwamba wanakatazwa katika hali ya hedhi na nifasi kufunga, na wanachoamrishwa ni kuja kulipa baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii yote ni kutokana na nasi iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na makubaliano ya wanawachuoni. Ama katika sunna ni kauli ya Sayyidati Aisha radhiyallahu anha aliposema, kunna nahidhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi tukipata na hedhi katika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma nathur, ikisha tunasafika, fayaamuruna biqadai siyami, anatuamrisha sisi kulipa funga, wala yaamuruna biqadai sala, wala hatuamrishi kulipa swala. Ama ijma, makubaliano ya wanawachuoni, amezungumza zaidi ya mmoja miongoni mwa watu wenye ilmu, miongoni mwao ni al-Imamu Tirmidhi. Amesema baada ya hadithi aliyoipokea hiyo iliyotangulia hapo nyuma, wal amalu ala hadha, na kufanyia kazi jambo hili kwa watu wenye ilmu, la na'lamu bainahum ikhtilafa, hatuoni baina yao au hatujui baina yao khilafi yoyote, kuwa mwenye hedhi analipa funga wala halipi swala. Pia al-Allama Imamu Sunnati abqahu Allah Sheikh Said al-Qannubi anasema, fayahrumu alaihima, inaharamika kwa wao ail mwenye hedhi na mwenye nifasi kufunga, na inawajibikia baada yao kuja kulipa kwa nasi ya sunna iliyo sahihi iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na tujalie kuyafanyia kazi tunayoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.